Shalom, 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 mtoto wa Mungu toka pande nne za dunia. Ninaye furaha tena ya kuweza kumshukuru Mwenyezi Mungu, Mungu wetu mwaminifu, Mungu wa Abrahamu, Mungu wa Isaka, Mungu wa Yakobo, Mungu wetu asiyebadilika, maana alivyokuwa jana na ndivyo alivyo na siku ya leo. Mtoto wa Mungu, ikiwa leo tena ni tarehe 22, maana tarehe 22 mwezi wa 11 mwaka wa 2023. Mungu imempendeza mimi na wewe tuweze kuiona siku ya leo na tuweze kumwambia asante. Kwa hiyo kama unaelewa hilo, usiangalie mtoto wa Mungu cheo uko nacho, usiangalie mamlaka uko nayo, usiangalie elimu uko nayo, lakini ninakualika ungane nami twende mbele za Mwenyezi Mungu tumwambie asante, tumwambie neno asante, tumwambie tuko hivi ni kwa ajili ya utukufu wako, ni kwa ajili yako. Tunaenda kuomba. Tuombe. Baba mtakatifu sana, Mungu wa Abrahamu, Mungu wa Isaka, Mungu wa Yakobo, katika jina la mwanako Yesu Kristo wa Nazareti, tazama mimi pamoja na msikilizaji wangu tunaungana kulitukuza jina lako, maana jina lako linatukuka, wewe ni bendereza. Tunasema asante. Tumeona pambazuko za leo, tumeona mchana wa leo, tumeona jioni ya leo, maana kuna wengi ambao walitamani kuiona mchana wa leo, kuna wengi walitamani kuiona usiku wa leo, kuna wengi walitamani kuiona jioni ya leo au kuiona alfajiri hii, ila hawakuweza kuiona. Maana yake tayari wamebadilisha majina yao na kuitwa marehemu. Mimi na msikilizaji wangu, kuna jambo lolote tumetoa, ila ni kwa rehema na fadhili zako. Basi tunasema asante, utukuzwe, uongezeke nasi tupungue, maana uinuliwe nasi tushuke. Tukubali tuanguke kifudifudi chini ya msalaba mtakatifu wako Bwana Yesu. Tunakuja, tunaileta mioyo yetu mbele zako. Peleleza mioyo yetu kama tunastahili kusimama mbele zako, mara ambapo hatukuweza kuwajibia kama ungetaka tuwajibike. Tunaomba tufinyange, tuoshe, tutagase kwa damu yako ya utagaso, maana kwa damu yako ambayo ni sadaka ya maovu. Naomba utuoshe. Tunakisogelea kijito cha utagaso, tunasogelea kijito, maana ni bomba lako linalotiririka masaa 24. Tunaomba kuoshwa na wewe Yesu, ili tukuwe salama, ili tufanane na wewe, ili tupate kibali cha kusogelea utukufu wako, tuweze kukubaliwa siku ya leo kuwa pamoja na wewe, ukula pamoja na wewe. Asante kwa damu yako ya utakaso. Asante Bwana Yesu, asante mfalme wa wafalme. Basi kisha tuoshe na kututakasa, tujaze Roho wako, maana tumwagie Roho wako, Roho wako akatuongoze. Karibu Roho Mtakatifu kiongozi, karibu mwangaza wetu, karibu uratibu kipindi hiki, karibu uratibu maombi yetu, karibu Roho Mtakatifu, karibu uongoze msikilizaji wangu, karibu mwalimu wa ukweli, karibu fundishe, karibu Roho wa faraja, wafariji watoto wako, karibu Roho wa furaha, ulete furaha waliokosa furaha, waliokosa amani moyoni. Karibu Roho Mtakatifu, wewe ndio Roho wa amani, wewe ndio Roho wa furaha, wewe ndio Roho wa faraja. Karibu kiongozi, karibu, karibu muda na saa hii tunakuhitaji, ukajidhihirishe. Asante Roho Mtakatifu. Ndiyo e Mungu wa Abrahamu na Isaka na Yakobo, nami niko mbele zako, maana sio kwa ajili ya mazoea, wala sio kwa ajili mimi nionekane, ila ni kwa ajili uonekane katika neno lako, ili wewe uongezeke nami nipungue, ili wewe uinuliwe nami nishuke. Ni kwa ajili tena utimiza huduma ulioweka ndani yangu, na ndio maana ninakusihi basi, nijaze maarifa yako, nijaze hekima yako, nitumie Bwana Yesu Kama utakavyo. Mimi nikuwe chombo tu, lakini wewe utimize huduma yako, uzungumze na mtoto wako wa kiume na kike kama ulivyokusudia kuzungumza naye katika siku ya leo. Na kwako uko mahali hapa basi, nami ninanyamazisha ibilisi. Ibilisi katika muda na saa hii hana mamlaka ya kuweza kuizuru ibada ya maombi, kwa sababu muda huu na saa hii na dakika hii, mbinu zote ambazo ungeweza kupitia, boshika, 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 zimenyang'anywa, zimenyang'anywa, zimenyang'anywa kupitia jina lililo juu ya majina yote, jina ya mfalme wa falme, jina ya Yesu Kristo wa Nazareti. Asante Bwana Yesu kwa uko mahali hapa kwa kuweza kuzungumza na mtoto wako wa kiume na kike. Ni katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti nimeomba na kuamini, amina. Shalom tena mtoto wa Mungu kutoka pande nne za dunia. Basi mtoto wa Mungu, ujumbe wa leo unaendea utuitia kuwa imara, maana kuweka mizizi ya imani yetu, maana kujijenga juu ya Kristo. Haijalishi tutapita katika mabonde, mbele yetu kuna milima, kuna mabonde, lakini mtoto wa Mungu simama imara. Mwambie ndugu yako, mwambie rafiki yako, mwambie jirani yako, usitikisike, lakini tambua ulipojijenga, tambua waliokufundisha na ukakuwa imara katika magumu, katika changamoto kunapitia. Nataka nikwambie kwamba Yesu Kristo ni yule yule. Maandiko yanasema Waebrania sura ya 13 mstari yule wa 8. Yesu Kristo ni yule yule alivyokuwa jana na ndivyo alivyo leo na hata milele, habadilike. Yaliyoyatenda na leo anaweza kuyatenda. Kwa nini unaogopa? Lakini imani, imani. Kwa nini unanungunika? Kwa nini unalia? Kwa nini unaona dunia imekuangukia? Kwa nini unaona mbele yako haujui? Haujui yaliyo mbele yako, haujui ufanye namna gani, maana ulimwengu umekuwa mdogo juu yako. Lakini hata nikwambie kwamba ukiendelea kuwa imara, hakika Yesu iko tayari kuweza kusaidia katika shida lako, katika taabu lako. Lakini unachoomba, endelea kuomba, endelea kuwa imara, endelea kusimama imara katika mahali ulipo, katika imani. Na ndio maana ninakualika katika neno la leo. Neno la leo inatoka katika kitabu cha Wakolosai, Wakolosai sura ya 2, nasoma tu mstari wa 6 hadi wa 7. Nami ninasoma kwa msaada wa Mwenyezi Mungu. Kichwa cha neno kinasema maisha kamili katika Kristo. Mwanadamu, nyinyi mmekubali Kristo Yesu aliye Bwana, basi ishini katika muungano naye, muwe na mizizi ndani yake, mujijenge juu yake na kuwa imara katika imani kama mulivyofundishwa, muwe na shukurani tele. Hilo ndilo neno la Mungu. Narudilia tena, manadamu, nyinyi mmekubali Kristo Yesu aliye Bwana, basi ishini katika muungano naye, muwe na mizizi ndani yake, mujijenge juu yake na kuwa imara katika imani kama mlivyofundishwa, muwe na shukurani tele. Amina. Karibuni mtoto wa Mungu katika utafakari wa neno hili. Maana kama tayari nimekwisha sema, mwanadamu ambaye umekubali Kristo, kaka na dada, wewe ambaye umemupa maisha Kristo, maana unasema maisha yako ni Kristo, ni Mungu. Ishini na muungano naye, na ukiishi na muungano naye lazima ujifunze kwa Kristo Bwana wetu. Utakuwa na upendo, utakuwa na huruma, utakuwa na huruma, utawajali wengine, utaombea wengine, utawatazama wengine. Leo unafikiria nini? Juzi nilikuwa nasema kwamba kuna wakati muda wetu ni muda mdogo, ni muda mfupi, maana hatuna muda wa kudumu katika ulimwengu huu. Wakati saa yake ikifika, au muda wangu ukimalizika, muda wao ukimalizika, Inawezekana utasema, Mungu ungeniongezea muda, ningetenda mema, ningeunga mkono watumishi wa Mungu, ningewasaidia maskini, ningetenda, ningewaona watoto wa yatima, wajane, ningewafariji walio katika vilio, ningewatazama walio jeri, ningewaunga mkono. Lakini muda wako utakuwa umemalizika. Muda uko nao ni huu sana, hii na dakika hii ambayo unaposikia ujumbe usikawie uchukua maamuzo. Ungesema ningeunga mkono kanisa, iko safarini, lakini unaona ni kawaida. Mwanadamu, wewe ambaye umekubali Kristo, ishine kwa muungano naye, kwa kujifunza kwake, kwa kuiga kwake, kwa kuiga tabia yake. Yesu Kristo alitenda nini alipokuwa ulimwenguni? Alitenda mema, aliacha maisha yake kwa ajili yangu na kwa ajili ya wewe. Na ndiyo maana akasema kwamba nami nikiinuliwa pale juu msalabani, nikiinuliwa juu ya nchi, kila mtu nitamleta kwangu, maana kila mmoja atamkomboa, atamvuta. Lakini leo tunaona ni kawaida. Dunia inatufanya vipofu. Unaona kutenda mema ni kusumbuka, unaona, lakini baadaye unabaki unanungunika, mbona Mungu alisaidie? Mbona mambo yaende vizuri? Mbona ninaolifanya liende? Simama imara, na uogope dhambi, na uogope uovu, na ukuwe na imara, na ndipo na mkamtegemee Mwenyezi Mungu, Mungu wa Abrahamu na Isaka na Yakobo. Yeye hachelewe wala hawai katika unaoyapitia, katika tabu unaopitia. Kaka na dada, nataka nikwambie Mungu wetu abadilike ni yule yule. Kwa nini unaogopa? Neno la Mungu nasema muwe na mizizi ndani yake, mujijenge juu yake. Maana yake wakati wa mashambulio, wakati wa majaribio, wakati wa tabu, wakati wa shida, usije ukayumbayumba, usije ukasema kuna Mungu, usije ukamwacha, usije ukaanza kuungana na waganga wa kienyeji, usije ukaanza kushirikiana na washirikina, usije ukaanza kushirikiana na wavuta banki, usije ukaanza kushirikiana na wizi, usije ukaanza kushirikiana na wasema uongo, usije ukaanza kushirikiana na makahaba na kusema Mungu hakuna kitu. Na ndio maana tunaitiwa jiweke, jijenge juu ya Kristo ambaye ndiyo msingi, ambaye ndiyo mwamba. Ndiye msingi, mwamba wa ukweli ni Yesu Kristo wa Nazareti, aliye na afya zetu, aliye na siku za kila binadamu. Kwa nini unaogopa unapokuwa unaungua, unapokuwa unaumwa? Dada na kaka, tumevaa miili ambaye inaumwa, lakini mkabisa Yesu ambaye ni mfinyanzi, aliunganisha viungo, aliunganisha mmoja baada ya mwingine, ndiye aliyotufinyanga. Maana yeye ndiye anachunga viungo vyetu. Yeye ndiye aliona siku ya kila binadamu mikononi mwake mitakatifu. Kwa nini tunaogopa? Na ukijua hilo, na utafurahia, na utaendelea kuomba, na utaendelea kumtukuza Mwenyezi Mungu. Na usiogope. Mungu wetu ni mwaminifu. Mungu wetu anaishi. Kaka na dada, lakini tunachopaswa tujijenge juu yake, tuwe imara ndani yake, tutende mema, tuisikie sauti yake, tujifunze sauti ya Bwana. Tujifunze sauti ya Bwana na tuelewe anatuambia nini, anataka tufanye nini. Maana neno la Mungu kaenda kusema kwamba kuwa imara katika imani kama mlivyofundishwa, muwe na shukurani tele kama mlivyofundishwa. Ujumbe unaendelea kusambaa katika mataifa. Watumishi wa Mungu wanaenda kujitesa, kujiachilia ili ujumbe wa Mungu usambae katika mataifa. Lakini huku unapokea, unakusaidia nini? Umebadilisha nini katika maisha yako? Kaka na dada, enda utafakari, enda kuwa na shukurani, shukurani tele. Maana tukisema shukurani tele, mshukuru Mwenyezi Mungu kwa kila jambo, kwa yale ambayo yametendeka. Inawezekana ulikuwa unaomba, lakini hajatendea kama vile kunaomba. Unamwambia Mungu asante, mwambie maana nimeomba mapenzi yakatimilike leo na metendea kama vile umetaka timilike. Unaamini sana unapokwenda kuomba, maana unapoandaa siku, unapenda mbele za Mwenyezi Mungu, ukiomba, ukimkabidhi siku, ukivunja na mipango ya yule mwovu shetani, unaamini kama sala yake imepokelewa. Kwa nini unarudia kunungunika kama mambo hajaenda kama vile ungetaka ende? Kwa nini? Kuna wengi unasema, kwa nini nimepata ajali? Angalia, wengi wamepata ajali wakapoteza maisha, lakini wewe Mungu ameukinga, gari yake imeharibika, lakini uko mzima. Kwa nini usimwambie asante? Kwa nini usimwambie asante? Kwa nini leo umeungua, umepelekwa hospitalini na umetoka, umemaliza wiki au siku tatu na umepona, lakini kwa nini usimwambie asante? Wengi wamelalia kitanda hicho hicho umekilalia, wakapotezea maisha hapo hapo. Hawakutoka hospitalini, waliingia ikakuwa ndio siku ya mwisho ya kutoka nje. Haleluya! Kwa nini usimwambie asante? Ikiwa unaweza kusema haijalishi uko kitandani, haujalishi uko namna gani, mwambie Mungu asante, mwambie Mungu asante. Wewe ni Mungu, wewe ni baba yangu, wewe unanijali, wewe unanilinda, wewe ndio afya yangu, wewe ndio nguvu yangu, wewe ndio msaada wangu. Haleluya! Tumsifu Yesu Kristo. Bwana Yesu asifiwe. Kwa nini? Amuka na ukuwe imara, imani yake amuke, acha kuyumbayumba. Yesu ni yule yule. Yesu Kristo ayumbayumbe. Yesu Kristo ni yule yule, anaweza kukutawala, anaweza kukusaidia, anaweza kufuta machozi, anaweza kurudisha furaha, anaweza kukupigania. Usiangalie maadui wamesimama, haijaisha ni vikosi, haijaisha wamekusanyika. Wengi wanasema wamekusanyika ili ufukuzwe kazini, ili uondolewe, ili cheo chao kishushwe. Lakini nataka nikwambie, ikiwa umeangania imani, anaokupigania, anaokusimamia ni Yesu Kristo wa Nazareti, na ndiye anaongoza kila binadamu na kila akili ya binadamu. Anaoweza kuvunja, anaweza kujenga, anaweza kubomoa na kujenga. Mungu wa Abrahamu na Isaka na Yakobo. Usiogope wala usifadhaike. Vita uko nayo wewe kaka na dada, hiyo si vita lako. Mkabidhi Bwana Yesu akupiganie. Haijalishi uko mahakamani, hiyo sio vita yako. Mwambie Yesu, wewe ndio advocate au advocate wako, akupiganie. Maana akupiganie, maana ambapo hauweze, mupe Yesu, maana umejijenga juu yake, maana umekuwa imara ndani yake, maana umemupa maisha, maana umemupa atawale maisha yako. Kwa nini unaona vita hiyo ni ya wewe? Haijaisha unasema namna gani. Ni kweli mikutano inafanyika juu yako, ni kweli mambo yanaongelewa juu yako, ni kweli unaona hali imekuwa ngumu, lakini mwambie Yesu, hii ni vita yako, hii ni wakati wako, nisimamie, nipiganie, unisimamie. Ni yeye ataweza kupigana na vita yako ukikubali, lakini endelea kuwa imara ndani yake, endelea kujijenga juu yake, endelea kumupa maisha yako, endelea kutafakari neno lake, endelea kuogopa dhambi, endelea kuogopa uovu, endelea kumshuhudia. Mara ngapi unamshuhudia kwa marafiki? Mara ngapi unamshuhudia kwa wafanyakazi wenzako? Mara ngapi unawaambia ndugu zangu, tenda mema wakati ungali upo, muda wako kabla hujamalizika. Hujamalizika. Shauriana, maana ni agizo. Ni agizo. Tushauriane, tusaidiane, tufarijiane, tuonyane. Wonya ndugu yako, muonye jirani yako, msaidie. Kila mara ninasema kwamba wengi wanakuwa nasema, oh ndugu, kama mimi tunapokea ma message zaidi kadhalika ya kuomba misaada, na mimi nakuwa kila mara niko hapa na hapa kwa ajili ya huduma, lakini nafanyaje? Ndugu na kaka, ninaenda kuambia kwamba tenda mema ungane na wakati, ungane na muda.
Maana Mungu hajakutwika mzigo wa watu wote, wa taifa yote, lakini msikilize Roho Mtakatifu. Tenda kile Roho wa Bwana anayokuelekeza, tenda kile Roho wa Mungu anayokuambia uweze kutenda na ukitimize na Mungu, maana hilo ulikunalifanya hatalisahabu, maana matendo yako ataandamana na wewe ile siku ya mwisho. Ubarikiwe sana ujumbe huu na ubarikiwe na Mwenyezi Mungu. Wewe ambao unachukua maamuzi, maana ambapo uliona mambo yaende vizuri, basi rudia maneno haya. Ukirudia maneno haya ukaseme maneno haya, wewe ambao unaamuru kuanza upya, unaamuru kubadilika, unaamuru kubadilika na kutenda mema, na ukakuwa unahitaji maongezi, napo ongea na watumishi wa Mungu, na ukitaka kuongea nami na penyewe inawezekana unanitumia message, halafu naangalia ni wakati gani naweza kuzungumza na wewe. Ubarikiwe sana. Basi karibuni wewe ambao uko tayari kuanza upya, rudia maneno haya, sema: Bwana Yesu, nakuja mbele zako, mimi mtoto mpotevu, naomba nisamehe dhambi zangu zote nilizozitenda, ninazozifahamu na zile nilizozifahamu. Nimekubali kuanzia leo na kuomba, futa jina langu katika kitabu cha hukumu na ukaliandika katika kitabu cha uhai, maana yake katika kitabu cha uzima. Kuanzia leo tarehe 22, mimi taja jina lako, sema muda wote ninaobakiza kuishi hapa ugeneni, ninaukabidhi maisha yangu ukuwe Bwana. E Bwana Yesu, karibuni ndani yangu, ukuwe Bwana na Mwokozi wa maisha yangu. Amina, amina, amina. Ongera sana wewe ambao umeamuru kubadilika, umeamuru kumrudilia Kristo aliyo na uzima, umeamuru kumrudilia Kristo aliyo na uhai, ili na wewe uweze kupata uhai. Ongera sana. Na muda na sasa tunaenda kuomba. Tunaomba kwa ajili ya wagonjwa. Inawezekana uko kitandani autikisike, inawezekana homa imekukumba, inawezekana presha imepanda, inawezekana kisukari kimepanda, inawezekana maana huku natoka damu, inawezekana tumbo imevimba, inawezekana muda na saa mtoto wako atikisike, inawezekana muda na saa maumivu, hata umeenda hospitalini lakini magonjwa haonekane, lakini maumivu yanaendelea. Weka kwa imani mkono wako wa kulia, weka kwa imani. Narudilia tena, weka mkono wako wa kulia kwa imani mahali ambapo unaumia. Kama ni kidonda, weka juu ya kidonda chao kikauke. Kama ni mguu umevimba, shikilia mguu wako na mwambie Yesu, unapowanyosha mikono wengine, unapowaponya wengine, na msinipite, maana Yesu iko mahali hapa. Ninajua kuna ambaye atapoweka, watapoenda kumshukuru Mwenyezi Mungu, watamshukuru Bwana Yesu, watamrudisha ushukurani kwa sababu atakuwa amewagusa. Ikiwa unasikia maumivu, unasikia masikio yako naumia, weka vidole ndani ya masikio yako, gusa macho yako. Ikiwa macho yako naumia, weka mahali ambapo naumia, weka muda na saa hii. Yesu aweze kufanya kitu kipya ndani ya maisha yako, ndani ya afya yako, katika boshikorobo shikatorobo kandorobo, katika muda na saa hii Yesu iko mahali hapa kwa ajili ya kukushughulikia. Tuombe. Baba mtakatifu, mtakatifu sana, Mungu wa Abrahamu na Isaka na Yakobo, katika jina la mwanako Yesu Kristo wa Nazareti, ninasema tena asante kwa neno hili ya mkumbusho, ili tuendelee kuweka kuwa imara ndani yako Bwana Yesu. Tuweke mizizi ili wakati wa mashambulio, wakati wa changamoto, tuendelee kuwa imara na katika wewe. Na ndio maana ninasema asante. Naomba neno hili ikakuwe mfano kwa watoto wako, maana wakale neno hili na ikiwasaidie kuwa imara tena, wache kuyumbayumba kwenda pale na pale kutafuta, maana bado, lakini waende kuwa imara ndani yako, wajue kama Yesu naishi na uwezo wako na nguvu zako na utendaji wako. Asante Bwana Yesu. Na muda nasi nasema tembea Bwana Yesu, kama ulivyotembea Uliotembelea Yeriko, naomba tembea muda huu na saa hii, watembelee watoto wako walio hospitalini, walio manyumbani, wanaolia na maumivu, maana maumivu yameongezeka, maana presha imeongezeka, maana presha imepanda, wengine kisukari kimepanda, wengine presha imepungua. Bwana imeshuka sana. Naomba uonekane, usinyamaze kimya, maana tunakuita, hatuna jina lingine tumepewa chini ya jua. Nikisimamia neno lako ya Matendo ya Mitume sura ya 4 mstari wa 12, maana chini ya jua binadamu hajapewa mtu mwingine ambaye anaweza kuokolewamo, ambaye anaweza usaidiwamo, ni jina lako Bwana. Boshikaraba boshikaraba sakatorobo bokondorobo shikataraba. Badilisha mikono ya watoto wako ambao wameteseka, wanatoa machozi, wanaendelea kulia. Nawe niko mbele zako Bwana Yesu, nimesimama Bwana, ninakusihi tafadhali, enda kunyosha mkono juu ya mama huyo, enda kunyosha mkono, badilisha hali yake. Mungu usinyamaze kimya, Yesu usinyamaze kimya. Ninajua kwako kuna uzima, ninajua kwako kuna uponyaji. Nimeona ukiwaponya wengine, nimeona ukiwagusa walio na vivimbe, nimeona ukiwafungua waliokuwa vipofu, nimeona ukiwafungua waliokuwa viziwi. Mungu usinyamaze kimya kwa ajili ya mama huyo, haijalishi iko hospitalini, haijalishi iko katika koma, haijalishi muda na saa tikisike, iko kitandani. Mungu, presha imepanda, kisukari kimepanda, ninajua kwako kuna uzima, ninajua kwako kuna uzima, na ninaachilia uzima unaotoa kwako Bwana Yesu, unaotoa bo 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 ribo bo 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 sikaraba ribo sikaraba sakatorobo bokondorobo sakataraba riba kasakataraba. Tenda makuna majabu kwa ajili ya utukufu wako Bwana, kwa ajili ya heshima yako Bwana, maana uongezeke, uongezeke katika muda na saa hii, uongezeke kwa matendo yako, uongezeke kwa yale ambayo unayatenda. Nami nishuke Bwana, nami nishuke Bwana, kwenda kugusa watoto wako waliokuwa na vivimbe, waliokuwa na vidonda, waliopata ajali. Enda ukausha, enda ukausha kama ulivyokausha vya wengine, na ukausha cha baba huyo, kausha cha kijana huyo, mama huyo, ukaenda ujidhihirisha Bwana kwa ajili ya utukufu wako, kwa ajili ya heshima yako. Usimupite ambayo tumbo imevimba, ribo sakatorobo shikaraba. Na achilia uzima unaopatikana kwako Bwana Yesu, hiyo damu yake kanene mema. Naita damu ya Yesu, maana hiyo damu ya Yesu ni kila kitu, maana damu ya Yesu ni uzima, maana damu ya Yesu ni jibu. Naomba hiyo damu yako Bwana Yesu ende kudondoka juu ya watoto wako, ende kuwanyesha kama mvua inyeshavyo katika muda na saa hii. Ende kuwata bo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  ribasakarabasikorobo ribokotorobo sakataraba. Weka imani, enda kuomba, enda kumwambia Yesu, enda kuninyorosha, enda kunigusa. Unapowaponya wengine, unapowasimamisha wengine, unapowatoa wengine hospitalini, na usiniachilie, usinipite, uwe imara. Asante Bwana Yesu. Ninasema nagusie basi waguse wajawazito, gusa viumbe vimo na ndani yao, enda kuipa hekima, enda kuvigusa, enda kuviongoza, wawezeshe kujifungua salama, wepushe na mauti, wepushe watoto wako walio katika tumbo waweze kukua na hekima. Asante Bwana Yesu. Ninaukabidhi tena moja na saa wanaoitwa tasa, enda uguse watasa, enda kuwagusa watasa, enda kuwagusa watasa, wale ufungue tumbo za watasa, waliotuma mahitaji yao Bwana, waliotimiza yale ambayo wameambiwa, walionyenyekea, walioweka matumaini kwako Bwana, ukajidhihirishe, ukawarudishe furaha kwa utukufu wa jina lako. Asante Bwana Yesu, maana shukurani na sifa vitakurudia ulioziumba mbingu na dunia. Wewe ni Alfa tena ni Omega, maana tunaomba kwa machache, ila wewe unajibu kwa wingi. Nami nimeomba na kuamini ni katika jina la Baba na la Mwana na Roho Mtakatifu. Amina. Shalom tena mtoto wa Mungu kutoka pande ine za dunia. Basi nikutakie kila heri. Naamini kwamba Mungu wetu ni mwaminifu, lakini naomba tuende kuombeaniana.
Na tusaidiane kuonyana na kuambia wengine. Unaopokea ujumbe tumia wengine, waambie habari ya Yesu, maana mambo mengine unawaambia mambo ya dunia, lakini kwa nini mara ngapi nazungumza juu ya Yesu wa Nazareti? Mara ngapi nazungumza kama hapa duniani tuko wageni, tuko safarini, tusinaswe na dunia tunayoyaona, tunayoyatazama. Wengi waliyaona lakini waliyaacha, na sisi tutayaacha hivyo hivyo, lakini tuende kusonga mbele na kutenda mema kama Roho wa Bwana atuongozavyo. Ubarikiwe sana mtoto wa Mungu. Tena muda na saa hii tusende twende ukumbuka juu ya mwisho wetu, maana tukikumbuka juu ya mwisho wetu hatutatenda uovu tena. Usisahau katika maandalizi ya kuelekea katika Krismasi, basi kuweza kuandaa tena kwa ajili ya yatima, ya maskini na wengine walio na shida mbalimbali. Ubarikiwe sana, tutazidi mtoto wa Mungu wakati Mungu akinipa kibali tena. Mungu anakupenda na mimi ninakupenda, tutazidi. Kwa heri, ubarikiwe sana.